Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna baadhi ya sura ni mustahabu kuzisoma. Anasema suwar yustahabu al-ikthar min tilawatiha, baadhi ya sura ni mustahabu kuzisoma na ukizisoma unapata swawabu. Yani sura ambazo tunatakiwa tuziweke kipau mbele kuzisoma. Je, ni sura zipi hizo? Sura ya kwanza anasema ni Suratul Fatiha. Suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Hii ndiyo sura ambayo ni mustahabu qiraatiha. Hii ndiyo sura ambayo ni mustahabu kuisoma, sura ya kwanza. Kwa sababu gani? Kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, annahu qala li Jabir bin Abdullah al-Ansar. Bwana Mtume Muhammad alisema kumwambia Jabir bin Abdullah al-Ansar, ala uallimuka afdala suratin anzalaha Allahu fi kitabihi, je, nikufundishe sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameishusha katika kitabu chake? Sura hiyo ni bora, afdalu suratin, ni bora sura hiyo kuisoma. Sura hiyo Mwenyezi Mungu ameishusha katika kitabu chake kitukufu. Faqala Jabir, Jabir akasema, bala, ndiyo nimekubali ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nifundishe. Faallamahu alhamdulillah, akamfundisha alhamdulillahi rabbil alamin, ummul kitab. Sura hii inaitwa ni ummul kitab, ni mama wa kitabu. Yani sura hii ndiyo mama wa kitabu. Thumma qal, kisha akasema hiya shifaun min kulli da'in, sura hii inamponya na inaponya kila aina ya tatizo, kila aina ya gonjwa, illa sam, isipokuwa sumu, wasam almaut, na sumu hiyo ambayo tunaikusudia hapa ni mauti. Ndio Suratul Fatiha haiwezi ikaponya, lakini magonjwa yote Suratul Fatiha ambayo ndiyo mama wa kitabu, ummul kitab, inaponya maradhi yote. Sitaki nizungumzie sana sura hiyo, lakini Ayatul Kursi ni katika mustahabati liqiraatiha, ni katika mustahabu kuisoma Ayatul Kursi. Fi wasiyati Abi Dharr annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika wasia wa Abu Dharr amemuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayu ayatin anzalaha Allahu alayka a'zam, ni aya gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameishusha kwako ni bora zaidi? Qal, akasema Bwana Mtume Muhammad, Ayatul Kursi, ni Ayatul Kursi ndio ni bora, ni katika aya bora ambazo Mwenyezi Mungu amezishusha na amemshushia Bwana Mtume Muhammad. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Bwana Mtume Muhammad akasema, man qaraa ayatal kursi, mwenye kusoma aya kursi, fi duburi kulli salatin lam yamna'uhu dukhul janna illa al-maut, mwenye kuisoma Ayatul Kursi katika kila swala nyuma ya swala, katika kila nyuma ya swala, basi mtu huyo hana kizuizi chochote cha kuto kuingia peponi. Allahu akbar, hana kizuizi chochote. Ayatul Kursi, wama adraka ma hiya Ayatul Kursi. Huna kizuizi shekhe chochote cha kuto kuingia peponi ukisoma Ayatul Kursi, isipokuwa mauti, isipokuwa kifo. Waman qara'aha hina nam amanahu Allahu ta'ala jari, Na mwenye kuisoma wakati ambapo amelala, Mwenyezi Mungu anampa amani na utulivu. Kwa hiyo hiyo ni Ayatul Kursi. Sura nyingine ni mustahabu kuisoma ni Suratu Yasin. Allahu Akbar. Suratu Yasin ni mustahabu kuisoma, ni katika sura ambazo Bwana Mtume Muhammad ametuambia ni mustahabu kuzisoma. Na akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Yasin qalbul Quran la yaqra'uha abdun yuridu Allah wad-dar al-akhirah illa ghafara lahu ma taqaddama min dhanbihi faqra'uha ala mautakum. Allahu akbar. Suratu Yasin ni moyo wa Qur'ani. Kullu insanin lahu qalb, kila mwanadamu ana moyo. Wa qalbul Qur'an Suratu Yasin, na moyo wa Qur'ani ni Suratu Yasin. Kwa hiyo mwenye kuisoma hii Suratu Yasin haondoki, hamalizi kuisoma sura hiyo Yasin isipokuwa Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yake yaliyopita. Mwenyezi Mungu amemsamehe. Na huyo mtu huyo akiwa anaitaka akhera, Mwenyezi Mungu anampatia akhera. Lakini Bwana Mtume Muhammad akatuambia ya kwamba isomeni sura hiyo katika mauti zenu, faqra'uha ala mautakum, isomeni sura hiyo kwa wale wafu wenu, watu waliowatangulia. Na ndio maana mnaona tunasoma Suratu Yasin watu wakiaga dunia, tunasomea Suratu Yasin makaburini, majumbani tunasomea Suratu Yasin, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad ametuambia faqra'uha ala mautakum, someni Suratu Yasin kwa wale watu ambao wametangulia mbele ya haki. Sura nyingine kwa haraka haraka ndugu zangu ni Suratul Rahman. Suratul Rahman ni katika sura ambazo ni mustahab kuzisoma. Naomba nisishereheshe hapa, naomba niende haraka haraka, muda unanipa mkono. Sura nyingine ni Suratul Waqa, ni katika sura pia ambazo ni mustahabu kuzisoma. Sura nyingine ni Suratul Mulk, ni mustahabu pia kuzisoma, na zipo riwayati pia, nasema naenda haraka haraka. Sura nyingine ni Suratul Qadr, ni mustahabu pia kuzisoma. Sura nyingine ni Suratul Adiyat, ni katika mustahabati pia ya sura hizo, na sura hii hapa pia kuisoma. Kwa hivyo ndugu zangu, sura hizi tulizozitaja ndiyo mustahab kuzisoma kwa wanadamu, na tunapata swawabu pindi tunapozisoma. Walhamdulillahi rabbil alamin.